Hitaji ya taarifa ni kwa kila anahitaji taarifa. Karibu sana kupitia Dream Online TV, naamini uko tayari kuweza kuipokea taarifa, na sasa mimi pia niko tayari kuweza kupatia taarifa, ikiwa ni wakati mwingine tena ambao tumekutana, ikiwa ni a big waiting along, ambako pia imechukua muda kuweza kukutana kwenye taarifa zetu, ikiwa ni katika kuhakikisha pia baadhi ya marekebisho na kasaa kupitia hapa hapa Dream Online TV, and I'm back once again. Mimi naitwa Kevin Novat. Karibu sana kupitia hapa hapa Dream Online TV niweze kujuza kuhusiana na kile ambacho kimeendelea kuchukua nafasi ulimwenguni kote, ikiwa ni wakati mwingine tena waweze kuweza kufahamu. Lakini pia kisha na subscribe channel yetu kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari pia nikwambia nashukuru sana kwa kuhakikisha kwamba umesubscribe channel yetu na uko sehemu salama na sahihi ya wapokeaji wa taarifa ambao huenda pia wameendelea kuwa sehemu moja ya taarifa zetu mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania, ikiwa ni wakati sahihi na salama zaidi wa kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea. Ofisa mtendaji mkuu mpya wa Simba Sports Club kutokea SA South Africa, Senzo Mazingiza, raia wa Afrika ya Kusini, ameweka wazi kuwa atahakikisha klabu hiyo inafanya usajili wa kisomi katika dirisha dogo la Desemba ambao utaibeba timu hiyo kwenye harakati zake za kutetea ubingwa wa Ligi Kuu Bara. Mazingiza ameweka wazi na amekuwa kwenye nafasi hiyo ambayo ilikuwa ni baada ya kuwashinda wenzake saba aliokuwa ameomba nao, ambako anachukua nafasi ya Crescentius Magori ambaye amemaliza muda wake. Bosi huyo amesema kwamba atahakikisha anasimamia vizuri suala la usajili ndani ya kikosi hicho na kuleta wachezaji ambao watakuwa na viwango vikubwa. Najua Simba ni timu kubwa na yenye malengo mapana, sasa ni lazima yaendane na yaendelee kuiwazia juu pamoja na kisomi zaidi. Najua kunahitaji nguvu kubwa sana wachezaji ambao wataisaidia timu kwenye ligi, hasa baada ya kuondoshwa katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Nitaisimamia Simba katika suala la usajili kuona Simba inapata wachezaji ambao watakuwa na uwezo mkubwa, pia wa kuchezea timu hii, kuhakikisha kwa kuwa inatoa ubingwa wa ligi mara nyingi tena zaidi ya kile ambacho walikuwa wamekipanga awali. Yeye sasa ndo Crescentius Magori mwingine tena, baada ya Crescentius Magori mtendaji mkuu ambaye alifanya vizuri sana kwa msimu kadhaa iliyopita, na sasa akiwa amechukua nafasi yake kama professional kabisa nafasi hiyo ya utendaji kuna klabu ya Simba, ambako amewashinda watu kadhaa ambako walikuwa wanashindania nafasi hiyo baada ya kuweza kutuma maombi, lakini pia yeye kuweza kushinda nafasi hiyo ambayo alitangazwa rasmi kutoka klabu ya Simba kuanza majukumu yake. Na sasa moja kati ya jukumu kubwa ambalo amejitwika kwenye hili ni pamoja na kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inaendelea kuwa klabu bora zaidi barani Afrika, hasa katika upande wa usajili, lakini pia upande wa kuwa na kikosi bora ambacho huenda kikawasaidia zaidi kunako mashindano mbalimbali, ikiwemo mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, sasa Vodacom akiwa ndani yake, ambako wenyewe malengo yao makubwa ni kuchukua back to back nyingi, lakini pia kushiriki kunako michuano ya kimataifa barani Afrika ambako wameondolewa mapema sana kunako msimu huu 2019 2020, ikionekana kama mipango hafifu, lakini ikiwa kama bahati mbaya kuweza kuondolewa na UD Songo kunako dimba la taifa jijini Dar es Salaam. Moja kati pia malengo makubwa ambayo anaanza nayo Mazingiza ni pamoja na hili ambalo Crescentius Magori aliliacha njiani, Simba akiwa amebadilisha hata mfumo wao usajili kwa misimu kadhaa iliyopita.